Usafishaji wa maeneo yaliyojaa matope umeshuhudiwa ukiendelea Jumanne hii katika maeneo yaliyokumbwa na maporomoko. Ni jitihada zinazoendelea kufanyika ili kuparejesha mahali hapa katika hali yake ya kawaida na kisha kuruhusu shughuli mbalimbali zikiwemo za kiuchumi kuendelea. Ujumbe wa serikali ulioweka kambi hivi sasa huko wilayani Hanang unaongozwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ambaye Jumanne hii amewatembelea na kuwafariji watu walioathiriwa na mafuriko ya tope na mawe katika mji mdogo wa Katesh. Akiwa huko anakutana na simulizi mbalimbali za kilichotokea.
Pili asubuhi saa 12 asubuhi, hiyo adha ndio ilitupata. Nikiwa nimelala, wajukuu pamoja na wapangaji wangu wakawahi kuamka kuendelea na shughuli zao za biashara. Ghafla kidogo nikasikia anaitwa babu, babu, amka, mafuriko, mafuriko. Saa hiyo nikaamka, nikavaa nguo, nikavaa, yani nguo nilitoka nayo ni hii. Haya, kutoka nje kufungua mlango nikaona he, mbona maji ni mengi? Nikaenda sehemu barazani kule, nikaona maji yanakuja kwa kasi sana. Haraka sana, kijana ndio alikuwa bado hajaamka, kijana wangu wengine ndio walikuwa wameshaamka amka. Nikamwambia ase, kuna hatari huku nje, fanya mpango upandishe watoto huko juu pamoja na nyie mpande juu ya dari huko. Wakapanda juu ya makabati huko, dirisha liko hapo, wakapanda juu kwenye ceiling kule. Na mimi nikachukua nyundo na ngazi nikaenda nikafumua bati kule. Ni wakapanda wa sasa wakatokezea juu ya paa kule. Wakakaa juu ya mapaa kule. Basi ikawa ni hivyo, mafuriko yakaendelea kuja kwa kasi kwa kasi kwa kasi mpaka yakafika usawa wa hapa. Nyumba zote kuanzia mtaa wote ule mpaka kule korogoni kule, hakuna mtu aliyetoka na kitu ndani. Sio mahindi, sio nini, sio magodoro, sio vitanda. Basi ndio hivyo ikawa nimesalimika. Kwa kweli mtaa wa kwangu pale sidhani kama kuna mtu aliye nani, na mimi ni mbalozi wa mtaa huo.
Na wewe ni balozi pale.
Mimi ni balozi wa pale.
Kwa hiyo mtaa ule wote ule umeathirika na maji.
Kidogo kama walitoka huko juu wamefariki, kama kuna maiti sijui.
Baada ya ziara hiyo, Waziri Mkuu Majaliwa amezungumza na wananchi na kubainisha kuongezeka kwa idadi ya waliofariki dunia.
Nataka nitoe taarifa mpya. Kufuatia zoezi linaloendelea, tumefanikiwa kupata miili mingine miwili, na kwa hiyo idadi ya vifo imeongezeka na sasa ni 65. Kazi inaendelea kama mnavyoona. Kazi hii inaendelea hapa ili tufungue kabisa barabara zote za mjini Katesh.
Tayari familia mbalimbali zimeshakabidhiwa miili yao kwa ajili ya maziko ya wapendwa wao. Raymond Nyamwihula, Azam News.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.